Naam, hali gani mtazamaji wa DTV na msikilizaji, nikukaribishe leo ikiwa ni siku nyingine njema kabisa ya tarehe 5 Disemba 2021, na hii ni ripoti ya 15 ya DTV. Ni kuambie tu kwamba ili wewe wa kwanza kupata habari na matukio yetu, usisahau kusubscribe, lakini pia share, comment ili kusudi uweze kupata taarifa murwa kabisa na makini kutoka hapa DTV ndani ya ripoti ya 15. Uko nami Amos Donald ambaye ninakuletea ripoti hii kutoka kunako jiji la Miamba, jijini Mwanza, ambapo maonyesho ya 21 ya nguvu kazi jua kali yanaendelea na leo yamezinduliwa rasmi kunako viwanja vya Rock City Mall. Mtazamaji na mfuatiliaji, nikukaribishe kwenye ripoti ya 15 usiku ya leo. Usisahau kunifuata kwenye mitandao ya kijamii on Instagram kwa jina la Amos Donald _tz, lakini pia DTV_online uweze kupata habari nyingi sana kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ripoti ya 15 inaanza pale kunako jiji la Mwanza ambapo leo uzinduzi wa maonyesho ya nguvu kazi jua kali yanaendelea zaidi ya nchi tano, maana nchi sita za Afrika Mashariki ziko pale, huku wajasiriamali mbalimbali wakifika pale na bidhaa zao kuhakikisha kwamba wanaadhimisha vilivyo kabisa na kuendelea na maonyesho haya ya 21. Kwenye ripoti ya 15 tupo naye mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye leo ameweza kuzungumzia kunako salamu za mkoa wa Mwanza, namna gani maonyesho haya yanaleta tija kwa wakazi wa Mwanza, lakini si hivyo tu, kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unazidi kuimarika zaidi na kuendelea zaidi. Moja ya jambo ambalo amelizungumza mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ni pamoja na mkoa huu kuwa sehemu ya eneo maalum la maonyesho ya kimataifa, ambapo pia akagusia juu ya fursa za uwekezaji ambazo zipo kunako mkoa huu. Robert Gabriel anasikika kwenye ripoti ya 15 ya DTV right now.
Naomba kuwaeleza kuwa mkoa wa Mwanza na maeneo yake yote ni salama na hali ya ulinzi kwa wananchi na mali zao imeimarishwa, ikiwa ni pamoja na maeneo ya viwanja hivi vya maonyesho. Na nyote ni mashahidi wa amani na utulivu na usalama ambao umeuona katika kipindi hiki cha takribani siku 5 tangu mlipofika jijini Mwanza. Naomba tena niwakaribishe mkoani Mwanza. Karibuni sana Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza tumefarijika sana kuwa wenyeji wa maonyesho haya, kwani kwa upande wetu tumeyachukulia kama ni fursa ya kujifunza kutoka kwa wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ni njia mojawapo ya kudumisha udugu na ujirani mwema. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho kama haya yamekuwa yakifanyika kwenye makao makuu ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa kipindi hiki yamefanyika kwenye jiji la Mwanza, na kwa tathmini fupi mwitikio ni mkubwa mno. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wananchi wa Mwanza tumepata kitu ambacho hatutaki kipotee, na tunakuomba sana. Kwa historia fupi ya maonyesho ya biashara nchini, yamekuwa yakifanyika maonyesho ya biashara ya kimataifa katika jiji la Dar es Salaam, lakini maonyesho haya ya Afrika ya Mashariki ya wajasiriamali yanaonyesha kwamba Mwanza pia tumegraduate, tunastahili pia kuwa ni eneo la maonyesho ya kimataifa. Mgeni rasmi, tunaomba hata kwa kuanzia haya maonyesho ya Afrika ya Mashariki ya wajasiriamali wadogo, wakati na hata wakubwa, basi katika mizunguko yake yote Mwanza tuko tayari, uwezo wa kuyaonyesha tunao, nia ya kuwaonyesha tunayo, nguvu za kuyakamilisha pia tunayo, na hali pia tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumalizia, tukio hili ni kubwa mno na la kihistoria kwa taifa letu la Tanzania, lakini kwa jumuiya nzima ya Afrika ya Mashariki.
Lakini kama kwa wanamwanza ni fursa pia ya kipekee katika historia ya mkoa wetu wa Mwanza. Naomba nitoe mwaliko kwa wafanyabiashara wote, wakubwa, wakati, wadogo, wa Afrika ya Mashariki, wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, kwamba Mwanza kuna maeneo kwa ajili ya kufanya biashara. Mwanza tunawapokea wafanyabiashara wote, wakubwa, wakati na wadogo.
Huyo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel akigusia moja ya fursa na nafasi ambazo zipo kunako jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza kwa jumla, hasa kunako uwekezaji. Moja ya jambo lingine pia ambalo mtazamaji na kusogezea kwenye ripoti ya 15 ni pamoja na viongozi wa nchi wanachama ambao walifika, ni pamoja na waziri wa nchi kutoka pale nchini Kenya amesikika pia kwenye ripoti ya 15 akitoa salamu kutoka kunako watu wa Jamhuri ya Kenya. Huyu hapa kwenye ripoti ya 15 siku ya leo.
Jina langu ni Mheshimiwa David Osiany. Ukiwa Kenya ama Tanzania, au ukiwa Uganda ama Tanzania, wataniita waziri wa nchi. Ukiwa Cairo wataniita naibu waziri. Ukiwa Kenya ni jina refu hata mtafahamu. Cha muhimu ni kwamba mimi ni mwana Afrika Mashariki, mpenda wajasiriamali. Nikubalieni niwasilishe salamu kwanza, salamu za Rais Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Pili, niwasilishe salamu za Bi Betty Maina, ambaye mimi ni naibu wake, waziri wa viwanda, biashara na ujasiriamali nchini Kenya. Tatu, niwasilishe salamu za Waziri Adan Mohamed, waziri wetu wa mambo ya Afrika Mashariki nchini Kenya. Wacha niseme, nizingatie kanuni tatu za kuongea. Kanuni ya kwanza, simama uonekane. Nimesimama, nimeonekana. Kanuni ya pili, ongea usikike. Je, mnanisikiza? Haya, kanuni ya tatu, fupisha usikere watu. Mungu anisaidie nifupishe. Niseme hivi, tunapokuja hapa katika maonyesho hii, tunakuja kuonyesha kwamba sisi kama watu wanaotoka katika eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki tuna uzoefu na tena sisi ni wabunifu. Unapotembea na tulipokuwa tunatembea na Waziri Mkumbo, tuliona jinsi nchi zetu zote sita wako na wabunifu mno. Nafurahia sana kwa sababu nimeona akina mama wakiwemo mle, nimeona vijana wakiwemo mle. Nchini Kenya, sekta hii ya ujasiriamali imepeana ajira kwa watu 83%, 83% ya wale wote ambao wameajiriwa. Kwa hivyo ujasiriamali kwanza inaleta ajira, pili ni fursa ili tuonyeshe dunia nzima kwamba sisi sio tu wale wa kununua bidhaa na vitu vingine kutoka nchi zile za mbali.
Sanjali na waziri wa nchi kutoka nchini Kenya, pia fahamu kwamba maonesho haya ni ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Secretary General wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia amesikika kwenye ripoti ya 15 ya DTV, na huyu hapa akizungumzia juu ya maonesho haya ya Afrika Mashariki.
Of this year, which is promoting quality and innovation to enhance EAC MSMEs competitiveness and post-COVID recovery, it recognizes the importance of trade and particularly SMEs in our economies. Ladies and gentlemen, micro, small, medium enterprises, it plays a crucial role in economic development. It contributes, as you earlier said, to 90% of our businesses create employment into our economies in East Africa. They contribute almost 90% to our GDPs in all the partner states of EAC. And therefore, of course, much as, of course, COVID came and disrupted how we do business, MSMEs continue to be very resilient. And I think this is something that we need to learn. All the things that we have seen in different stands, It shows that MSMEs are ready to drive the economies of East Africa. And if you become the engine of our economies, and indeed learning from other countries all over the world, SMEs become the engine of economic transformation in our partner states.
Asante kwa kuendelea kuisikiliza na kuifuatilia DTV Online, lakini pia naamini kabisa kile ambacho kinakujia kwa uzuri mkubwa kabisa na bora kabisa. Usisahau kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kuweza kupata ripoti ambazo zinakujia si tu hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ripoti nyingine ambayo na mtazamaji napenda kukusogezea ni kutoka kwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, na si mwingine Jenista Mhagama, mheshimiwa mbunge huyu pia, ambapo leo amezungumza juu ya kudumisha umoja na mshikamano kunako Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia akagusia juu ya wajasiriamali kuweza kujifunza kutoka mataifa mbalimbali ili kusudi vijana wapate ujuzi wa kuhakikisha kwamba pia wanapata ajira na kuweza kutatua tatizo la ajira, kwani imekuwa ni changamoto si tu kwa nchi ya Tanzania, hata nchi za Afrika Mashariki na duniani kote. Ajira ni tatizo, lakini kupitia ujasiriamali itakuwa ni suluhisho kwa vijana.
Maonyesho haya yameweza kufanya umoja na mshikamano wa jumuiya uendelee kudumu kwa kiasi kikubwa sana. Hapa unakutana na wananchi kutoka nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tukikaa pamoja huwezi kugundua nani ni Mtanzania, nani ni Mganda, nani ni Mkenya, nani ni Msouth Sudani, nani ni Mrwanda, nani ni Mburundi. Wote tunafanana na wote tuna mwelekeo mmoja. Ni lazima tushukuru sana viongozi wetu kutuletea mfumo huu wa ufanyaji biashara na hasa kwa wajasiriamali ambao wameweza kutuunganisha na kutuweka sisi kuwa kitu kimoja. Lakini unaona kabisa kadanasi hii inapokutana unapata nafasi ya kujifunza jambo. Tunao ujuzi wa namna mbalimbali, na ukiangalia tu haya maonyesho unagundua hawa wamebobea kwenye jambo hili, hawa wamebobea kwenye jambo lile, hawa wamebobea kwenye jambo fulani. Ni fursa na nafasi nyingine kwa wajasiriamali wetu kupata nafasi ya kujifunza kutoka mataifa mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme jambo moja. Unajua mataifa yetu yote yana tatizo, yanakabiliana na tatizo la ajira. Na tatizo la ajira sio sisi tu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki bali ulimwengu mzima. Lakini sisi kama Afrika Mashariki tunaweza kuyatumia maonyesho haya kama ni ufumbuzi wa tatizo la ajira katika nchi zetu. Mimi ni waziri niliyepewa dhamana ya kusimama na kuona tunatengeneza mpango wa mkakati wa taifa wa kukuza ajira. Katika mipango tulionayo ndani ya Tanzania tumekubaliana eneo moja ambalo tutalifanyia kazi ili kuhakikisha tunazalisha ajira za kutosha ni pamoja na kukuza ujuzi. Na huwezi ukapata namna bora ya kukuza ujuzi kama ubadilishani uzoefu na ujuzi kwa ndugu zako ambao uko nao. Nimetembea kwenye mabanda haya, nimegundua kama tutatumia maonyesho haya, nyenzo ya kubadilishana ujuzi, tuna uwezo wa kutengeneza ajira nyingi sana kwa vijana ndani ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetamani sana aina ya teknolojia ya mashine zinazotengenezwa kutoka katika taifa la ndugu zetu wa Kenya. Ninaamini kwamba tukiamua sisi wa Tanzania kupitia programu yetu ya kukuza ujuzi tukaenda Kenya kujifunza utengenezaji wa zile mashine, nina uhakika vijana wa Tanzania wataweza kujiajiri. Katika maonyesho haya, jambo kubwa nitakaloondoka nalo, programu ya kukuza ujuzi ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, tunalo jambo letu la kujifunza kutoka kwa wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo unaona maonyesho hayo yana manufaa makubwa, lakini pamoja na hayo tunakuza masoko, na masoko ni ya bidhaa ambazo zinazalishwa katika mataifa yetu, lakini zinatumia malighafi zinazozalishwa kwenye mataifa yetu. Na mwisho wa siku biashara hizi Na maonyesho haya yanachangia ukuzaji wa uchumi ndani ya nchi zetu.
Na mtazamaji, huyo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama akizungumza leo kwenye ripoti ya 15 ya DTV. Nafahamu kwamba tarehe ya leo tarehe 5 Disemba uzinduzi rasmi sasa wa maonesho haya, na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa viwanda na biashara, alikuwepo kunako viwanja hivi, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Profesa Kitila Mkumbo akagusia mengi sana umuhimu wa maonesho haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo nchi sita zipo hapa, namna gani yanatija kwa jamii, lakini pia hakusita kutoa takwimu namna gani maonesho haya yamekuwa yakichagizwa sana na vijana kuleta bidhaa zao. Pia akina mama akizungumzia mchango mkubwa sana wa wajasiriamali kunako vipato vya familia. Huyu hapa Profesa Kitila Mkumbo akisikika kunako ripoti ya 15 ya DTV.
Duniani kote kwa sasa ujasiriamali mdogo unachukua nafasi kubwa katika biashara. Na niwasahihishe tu kwenye Kiswahili, hatuiti wafanyabiashara wadogo. Hakuna mfanyabiashara mdogo, ila kuna biashara ndogo, za kati, kubwa na kadhalika. Mfanyabiashara ni mfanyabiashara tu, hamna mfanyabiashara mdogo wala mkubwa, kama ilivyo kwa mwalimu. Mwalimu ni mwalimu tu, huwezi kusema mwalimu mdogo, ila kuna mwalimu wa shule ya msingi, sekondari na kadhalika na kadhalika. Na kwenye biashara ni hivyo hivyo. Kwa tunasema ujasiriamali mdogo, ujasiriamali wa kati, ujasiriamali mkubwa, ila hakuna wajasiriamali wadogo wadogo, wote ni wajasiriamali. Kwa hivyo wajasiriamali ambao wanafanya ujasiriamali mdogo ni sehemu kubwa sana ya biashara duniani kote. Kwa sasa wanakadiria wataalamu kwamba karibu 90% ya biashara zote duniani ama ni biashara ndogo ama biashara za kati. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ya biashara. Na kwenye ajira hivyo hivyo zaidi ya 50%, na Mheshimiwa Jenista ametoa takwimu katika nchi yetu. Lakini muhimu sana la tatu ni ukweli kwamba biashara ndogo zinafanywa zaidi na akina mama na vijana. Na hiyo ni kwa nini muhimu? Ni muhimu kwa sababu biashara inapofanywa na wanawake, tafiti zinaonyesha kwamba 90% ya mapato yanayopatikana kutokana na biashara zinazofanywa na wanawake, biashara hizi na mapato haya yanarudi kusaidia mambo yafuatayo: moja, watoto; mbili, chakula nyumbani; tatu, shule za watoto; nne, matibabu. Kwa sababu hiyo, wataalamu wanasema namna rahisi ya kuvunja mnyororo wa umaskini ni kuwapa nafasi wanawake wafanye biashara. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwamba 60% ya wanaoonyesha maonesho katika maonesho haya ni wanawake. Hiyo inamaanisha kwamba 90% ya mapato ambayo yanapatikana hapa yatarudi kwenye familia, yanakwenda kuvunja mnyororo wa umaskini katika familia zetu. Wanawake oye! Sasa tafiti zinasemaje kwa wanaume? 90% kwa wanawake zinarudi wapi? Nyumbani. Kwa wanaume wanasema ni chini ya 50%. Maanake zaidi ya 50% hatujui zinaenda wapi. Kwa hiyo kuna shida kidogo kwa upande wa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba wanawake wako hapa, lakini vijana, umuhimu wa vijana kwa sababu wapo leo na kesho. Kwa hiyo vijana wa kufanya biashara, maanake tunajua kesho hawa ndio matajiri wakubwa. Lakini kwa upande wa Tanzania, Tumefanyaga utafiti hapa, tunajua kwa upande wa biashara na viwanda, biashara ambazo zinatokana na uzalishaji viwandani kwa ujumla wake 98% ya biashara hizo ambazo zinatokana na uzalishaji zinatokana ama na viwanda vidogo sana kwa maana ya micro, ama viwanda vidogo kwa maana ya small industries. Kwa hiyo takriban biashara hizo zipo 62,400 ni zile micros ndogo kabisa, na 17,227 ni zile ambazo ni ndogo. Zinabaki za wakubwa hawa 618, 684, hazifiki hata 1000. Za serikali za nchi zetu tano zote tumepania katika sera zetu kwamba lazima tuwe na sera za kuendeleza ujasiriamali mdogo. Tumekubaliana wote tuwe na micro, small and medium enterprises policy, development policy. Tumekubaliana kama nchi zote, na baadaye naamini kwa uongozi wa katibu mkuu tutakuwa na policy moja ya jumuiya. Lakini tumekubaliana vile vile tuendelee kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba vikwazo vya kibiashara ambavyo zinakwamisha watu wetu kufanya biashara tuviondoe. Na tumefanya hivyo, na viongozi wetu wa juu wapo mstari wa mbele. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu tangu aingie madarakani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatembelea nchi zetu zote hizi sita kasoro moja ya South Sudan, na tutakwenda huko.
Mtazamaji wa DTV, usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi siku ya leo, na hii ilikuwa ripoti ya DTV 15 kutoka kunako viwanja vya Rock City Mall, ambapo maonesho ya 21 ya nguvu kazi jua kali yakiendelea. Nchi sita ziko hapa, bidhaa mbalimbali ziko hapa. Tumewasikia viongozi wa nchi wakizungumza namna gani maonesho haya yanatija si tu kwa vijana ama kina mama, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.